Lakini hawasikii kilio cha moyo, naumia kwa kumpenda mwingine. Nimefungwa na ahadi zisizo zangu, nimefungwa na heshima ya.
Nasibu. Hey, kumbe uko hapa bwana. Nakuona hapo huko unachapa chapa kazi hapa hivi unafyeka fyeka. Lote hili umelifyeka wewe?
Lote hili mpaka kule juu mimi mwenyewe.
Wewe mwanangu. Ah, wewe. Ah, yani uko busy sana. Hata kutulia kabisa ukavuta muda angalau hata ukapambana kazi zako za nyumbani nyingine hamna, huko shambani.
Napambana.
Wewe muda wote uko shambani mwanangu.
Hapa mtaji, tafuta mtaji humu shambani.
Sasa mtaji gani mwanangu? Ah, hata hivyo ni kazi bwana.
Sawa. Niambie.
Alafu kuna kitu kimoja nimekumbuka.
Kitu gani?
Si niambia kwa wewe unataka kuoa.
Eh, nataka kuoa sawa.
Mwanangu kuna demu mmoja ni mkali nimemuona kwa mzee Magina. Wewe acha mwanangu. Yule demu yuko mnyama.
Shida masiara, shida masiara.
Amna mwanangu, ni kitu hakika mwanangu.
Ehe, kwa Magina.
Eh, kwa mzee Magina mwanangu. Yaani sio sasa demu wa kuoa.
Eh.
Yule demu yuko vizuri sana mwanangu.
Wewe siku ile mwingine mdogo mdogo hivi mweupe hivi.
Amna, sio huyo mwanangu. Kuna mwingine ameingia ni mpya kabisa huyo.
Mgeni.
Ni mgeni kabisa.
Ah! Napataje sasa?
Wale pale kabisa mwanangu.
Mwana. Mbona chombo?
Eh, ndo huyo huyo sasa mwanangu, ndo niliyekuwa nakwambia.
Tuwafuate.
Twende mwanangu kabisa yani. Twende.
Twende. Sasa hapa kaka, kazi imeishia hapa.
Dada, habari zenu? Dada, samahani, hebu simameni kidogo. Simameni kidogo tu, kuna kitu kimoja nataka niwaambie hapo. Wewe hapo jamaa anahitaji maongezi na wewe.
Ehe, wewe ndo posta, unaagizwa, unatumwa tu, unaenda kokote pale ama
Na mimi sio posta, ila akaniomba tu niweze kumuitia. Ndio nimekuja kukuambia hapa hivi anakuhitaji, anahitaji aongee na wewe.
unachekesha. Haya, wao wanakuja kumuitia sisi, yeye hana mdomo au yeye hana miguu ya kusogea hapa kutuita?
Hamna. Ila kaomba tu uende ukamsikilize, kuna kitu anataka kueleze.
Mwite huyo unayesema kwamba ana shida na sisi.
Wewe jamaa usisimame simama hapo, hebu njoo hapa hivi unashangaa shangaa nini? Changamkia fursa.
Habari zenu?
Hatujaziandika.
Najua. Kwema.
Kwema yanakuhusu hata kama ikiwa sio mema.
Sawa. Dada, mbona mkali? Sio mbaya. Tukafahamiana. Kwa majina anaitwa Nasibu Ibrahim. Ni mkazi wa kijiji. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Sio Lucy.
Sana jina lako zuri kama jinsi ulivyo wewe. Muonekano wako, sura, upole. Hongera kwa hilo.
Wewe hapa sio mahakamani, ongea shida yako iliyokuleta.
Ndio mwanzo huu, usipanic sana dadangu. Lucy, nimetembea bustani nyingi sana zilizopambwa kwa maua safi yenye kuvutia na harufu nzuri. Mojawapo ni wewe. Kiufupi umenivutia. Hivyo naomba nafasi ya kuwa na wewe.
Kwa hiyo wewe kila mtu tunayekutana naye tayari umeshampenda.
Wanasema kuwa mapenzi ni hisia, alafu upendo hauna maandalizi, ni kama vile ajali. Unaona? Nachokuomba tu naomba unielewe.
Unaweza kuniambia lengo lako ni lipi mpaka kunisimamisha hapa? Maana unahubiri hata sikuelewi.
Vizuri Lucy. Pointi yangu nahitaji au naomba uwe mke wangu.
Hilo ndio ombi langu kwako.
Unachoongea unamaanisha au unafurahisha tu?
Mimi sifurahishi. Nipo serious na hili. Mimi nakuhitaji kutoka moyoni. Yaani sio kwa moyoni tu, kwa damuni. Pia ni ndoto za kuwa na wewe.
Sasa fanya hivi. Mimi sasa hivi hapa nimeijia maji, tunawahi. Tufanye hivi tu, kesho jioni nitakutafuta ili unielekeze sehemu ya kukutana, tuje tukutane tuyajenge zaidi, au sio?
Sasa kufanya hapo, mwambie jamaa yangu hapo. Sasa tutapatia location ni wapi tukutania. Sawa.
Sawa.
Yeah. Sawa, haina shida.
Haya. Ndugu wangu, njoo twende.
Nieleweka huyo demu au vipi?
Yaani yule mtoto sawa. Kwanza nimefika pale nikababaika.
Ehe.
Yaani mtoto ila zingo, yaani nakuja kaniambiaje kama nitapanga siku tukutane naye.
Kwa hiyo mwanangu hapo ni uhakika?
Ninapo kishatiki. Kishatiki hapo tutaisha maliza kwanza.
Ah, tayari nakukubali bana.
Ila sasa kama nichomeka baba.
Ehe.
Yule mtoto ni msini wa wapi?
Nimekuchomeka nini mwanangu?
Si Dar, si Musoma, si Mwanza, mtoto mjanja na kitu kile kirefu.
Ah, mwanangu yule mtoto ni mzuri sana. Yaani usimwache yule demu.
Sio mtoto, wewe sio mtoto.
Haya bana.
Yep.
Kaka. Kaka. Bwana wewe kaka ni ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo mimi siwezi nikakuficha kwenye kitu chochote kile. Bwana kaka, siku ya leo mimi nipo kwenye maandalizi ya kufuata shemeji yako ambaye sasa anakuja kuwa mke wangu. Kaka yangu nikushirikishe kwenye hili hapa jambo. Unaona, japo wewe kuanzia lilianza kutokea ile siku ya kwanza haujatunga mkono, lakini wewe ni ndugu yangu kabisa, siwezi nikakuficha kwenye hili hapa swala. Usije ukaona tu tumetoka nyumbani ukaona mgeni tu ghafla hapa ukaona maajabu. Kwa jambo liko hivyo. Unaona?
Ndugu yangu,
Ndio kaka.
mimi masuala yenu nishaachana nayo. Tangia mwanzo nimekuelezea, hujanielewa. Dada yako mkachukua maamuzi kama nyinyi, kwa msinihusishe na jambo lolote. Niko nishatoka, msimamo wangu ni ule ule na ujua sina haja ya kurudia. Kwa hiyo malizana na dada yako.
Haya kaka, haina shida, lakini mimi nimekuambia hilo, sio kwamba nimekuambia kwa ubaya, nimekuambia wewe kama ndugu yangu. Unaona?
Mbona mmekaa kama mjala? Mna njaa au?
Ah, hamna dada, sio kwamba tunaja umenikuta hapa naongea na kakaangu kuhusu lile swala letu. Ila bado kaka msimamo wake ni ule ule.
Amesemaje?
Amekataa kaka, yaani anasema kwamba tusimshirikishe kwenye jambo letu.
Amekataa, tuachane naye sasa. Sasa ameshakataa. Labda wewe cha kufanya jiandae twende, unasikia?
Sawa, mimi dada mpaka hapa nimeshajiandaa kwa sababu wale vijana wa bodaboda nimewaandaa tayari, nimewaambia kwamba mida ya saa sita saa sita hivi waje watuchukue.
Hakuna shida ndugu yangu.
Haya dada, haina shida, ngoja.
Hebu achana na huyo.
Haya.
Haya bana. Ngoja tuone hiyo harusi mnayoipanga na dada yenu hiyo itakuwaje. Nipo hapa.
Lakini hawasikii kilio cha moyo, naumia kwa kumpenda mwingine. Nime.